Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa majina naitwa Mchungaji Mathayo Mtui, katibu wa idara ya vijana na wanafunzi katika dayosisi yetu ya Kaskazini. Dayosisi yetu ya Kaskazini kwa muda mrefu sana toka wakati wa askofu hayati Dr. Erasto Kweka imekuwa na maono ya kukusanya vijana katika ngazi ya dayosisi kwa lengo la kuwakusanya pamoja kijana mmoja ambaye ni kiongozi na kijana mwingine ambaye ni raia kutoka kila usharika. Wamekuwa wakikusanyika katika kituo kwa muda wa siku mbili au tatu. Baadaye maono yakaonekana kwamba ni vyema wakusanyike vijana wawili kutoka kila usharika na wakusanyike kwa muda wa wiki moja. Kwa miaka 9 sasa tangu niwe katibu wa idara ya vijana katika dayosisi, vijana wamekuwa wakiongezeka kutoka 310, 350, 370. Kongamano ambalo limeanza siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2024 ambalo linamalizika siku ya kesho tarehe 22 mwezi Juni 2024, wamehudhuria jumla ya vijana 411. Vijana waliohudhuria wamefundishwa maneno ya Mungu, na kongamano letu hili tulijipanga wajifunze mambo mbalimbali yanayohusu ujasiriamali ili waweze kuona fursa za kiuchumi zilizopo katika jamii wanayotoka, waweze kuchangamkia fursa hizo. Kupitia fursa hizo waweze kupata riziki iliyo halali kwa njia ya wao kufanya kazi kwa bidii, kuweka akiba katika SACCOS, katika benki, kufanya biashara ndogo ndogo, kutunza kila shilingi inayoingia katika mikono yao, kuto kudharau shilingi 100 au shilingi 200, 300, maana hakuna shilingi 1000 bila shilingi 100 au senti 50 katika hiyo shilingi 1000. Vijana wafanye hivyo, waweke akiba kwanza kwa kila fedha wanayoipata kabla ya kuanza kutumia kile walichokipata. Tunamshukuru Mungu sana kwamba vijana wameonyesha itikio la tofauti sana. Kila mwaka tunapokusanyika, vijana wanatoa sadaka ya udiakonia tunaipeleka kwa yatima, kwa maskini au kituo cha watoto waliotelekezwa au wanaoishi mazingira magumu. Kila kwa miaka ya nyuma wamekuwa wakitoa shilingi 350,000, 450,000 na kadhalika. Kwa mwaka huu vijana wetu wamevunja rekodi kwa kutoa shilingi 740,000, na fedha hizo zimenunua mchele, sukari na mafuta ya kupikia kwa ajili ya kituo cha BCC cha usharika wa Kingereka ambacho kinawatunza vijana na watoto wenye mtindio wa ubongo. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo vijana wetu wameonyesha utayari wa kuwajali wahitaji. Ninapenda kuwashukuru sana wachungaji wa sharika zetu zote 173 kwa jinsi walivyotuma vijana katika juma hili, lakini kutoa michango yao iliyowezesha vijana wetu kula na kunywa wakiwa katika shule hii ya sekondari ya wasichana Machame. Ninawatakia wachungaji hao baraka na neema za Mungu. Lakini nawashukuru wazazi na walezi ambao wamelipia vijana wao ada wakashiriki kama washiriki binafsi katika kongamano hili. Maono ya siku zijazo ni kuendelea kuhimiza sharika kutuma vijana wawili au watatu, lakini kutangaza kwa bidii kubwa ili washiriki binafsi watakaojilipia waweze kushiriki, na wanaporudi usharikani wapewe nafasi ya kuwashirikisha vijana wenzao mambo yote waliojifunza katika kongamano. Ninamshukuru Mungu kwa baraka ambazo ameonekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maisha ya vijana wetu yamekwenda kuguswa, waliokuwa wagonjwa wamekwenda kuponywa, waliokuwa hawajampa Yesu maisha yao wamempa Yesu maisha yao, waliokuwa wavivu wamekiri kwamba watakwenda kufanya kazi kwa bidii ili Mungu wa mbinguni abariki kazi za mikono yao, badala ya kuzunguka kwa mitume na manabii wakiagizwa kutoa fedha nyingi kama sadaka ili Mungu awabariki. Badala yake wamekiri kwamba wamegundua siri, watafanya kazi kwa bidii, na vijana wetu wamekataa kuwa apeche ya lolo, apeche ya lolo kwa maana ya maskini. Watafanya kazi kwa bidii wapate riziki halali, na ile riziki wanapoipata kabla ya kuanza kuitumia Wameahidi kwamba wataweka akiba kwanza, na baada ya kuweka akiba watatumia kile kilichobaki kwa ajili ya matumizi yao ya lazima. Vijana waliotumwa katika juma la mwaka huu wa 2024 ni vijana makini ambao watakwenda kufanya mageuzi chanya katika sharika zao. Nihitimishe kwa kusema kwamba Baba Askofu katika ibada ya kufunga amehimiza vijana wetu kushiriki katika kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Lakini amewapa wito vijana wenye sifa ya kuwa viongozi wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali na kuwa tayari kupiga kura kupata viongozi wenye maadili, viongozi wenye hofu ya Mungu watakaoongoza na kulijenga taifa letu la Tanzania. Ninawatakia baraka na neema tele.